Уважаемые коллеги, добрый день.
Naam, huyu unayemwona hapa bosi wa dunia Bwana Vladimir Putin, mwamba huyu ambaye anapigana na mataifa yote ambayo yako katika umoja wa NATO. Mwamba huyu Bwana Vladimir Putin hivi sasa anaendelea kutoa maelekezo nini kifanyike huko Bakhmut, lakini pia anaendelea kufuatilia kwa ukaribu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika uwanja wa kivita. Bwana Vladimir Putin anaendelea kutoa maelekezo dhidi ya wanajeshi ambao wako huko Bakhmut, na hii ikiwa ni mara baada ya kupata taarifa kwamba eneo la Bakhmut limepata kudhibitiwa vikali, na hapa anaamrisha vikosi vyake vimalize haraka sana.
У нас с вами сегодня один, но очень важный вопрос о мерах по антитеррористической защищенности
Na nukuu hichi ambacho amekiongea Bwana Vladimir Putin: natoa agizo ya kwamba nahitaji mumalize haraka sana kuwaondosha hao wa Ukraine ambao wamebakia katika maeneo ya hapo Bakhmut. Ninachohitaji hivi sasa tumalize haraka operation hii kama lolote linaweza likatokea kutokana na namna ambavyo mataifa ya magharibi yanadhamiria kuisaidia Ukraine ama kuingia moja kwa moja kwenye mzozo huu, basi usiwe na chochote cha kuturudisha nyuma.
объектов, находящихся в ведении правоохранительных органов.
Hakikisheni ya kwamba yoyote anayekuja kufanya mashambulizi katika mipaka hiyo ama maeneo yote ambayo mmeyadhibiti huko, natoa agizo ya kwamba mumshughulikie inavyowezekana, na hakikisheni ya kwamba hamnyang'anywi tena maeneo hayo ambayo mmepata kuyadhibiti. Ameyasema hayo mwamba huyu Bwana Vladimir Putin, huku akiwapongeza hususan hichi kikosi cha Wagner PMC kwa namna ambavyo kinajituma na kujitolea katika kupambana na mataifa ya magharibi ambayo yanaendelea kuifadhili Ukraine katika jitihada za kupambana na taifa la Urusi. Kwingineko ni kwamba moto mkubwa umezuka katika maeneo ya huko Ukraine kutokana na vikosi vya Urusi ambao pia vimeendelea kufanya mashambulizi katika mji mkuu huko Kiev. Kama unapata kuona hapa, hii video inatuonyesha moja kwa moja na kile ambacho kimetokea, hususan ni huu mlipuko mkubwa ambao umetokea katikati ya mji. Mlipuko huu umeonekana kuwa ni mkubwa zaidi na watu wameendelea kukimbizana huku na kule, na mlipuko huo umeonekana unazidi kusonga mbele. Hii ikiwa ni moja kati ya dalili ya hatari ama uwezekano wa Urusi huenda labda imetumia kombora kubwa zaidi, lakini taarifa hii naendelea kuifuatilia pindi nitakapoona kwamba iko sahihi basi nitairudia tena. Kwa hivi sasa mlipuko huu umeendelea kuleta taharuki kubwa huko nchini Ukraine, ambapo wanahisi huenda labda ni makombora ya Urusi ambayo yamefanyika. Lakini kiachana na huko ni kwamba Urusi hivi sasa imepokea mzigo mpya wa drones hizi hapa, kama unapata kuona, yani Ukraine safari hii watakoma, hawana bahati kabisa. Kama unapata kuona hapa, hizi ni drones, mzigo mpya kabisa huu, sijui utakuwa umetoka China, kwa maana kwamba tumeona pia China imetoka kutoa ahadi ya kwamba itapeleka silaha hapo nchini Urusi, kwa maana kwamba mataifa magharibi yanaendelea kupeleka silaha pale nchini Ukraine. Na hii ni moja kati ya drones ambazo Urusi hivi sasa wamezipata na wanaenda kuzitumia moja kwa moja katika uwanja wa kivita. Na drones hizi pia kama tulivyopata kuona drones chache tu ambazo zipo zimeendelea kuleta changamoto kubwa sana katika uwanja wa kivita, na hivi sasa hizi ni moja kati ya drones mpya kabisa na hapa inazinduliwa. Hebu tizama uone drones hii namna ambavyo inafanya kazi. Na hii ni simu ama niseme mtambo ambao unaongoza drones hii. Na hizi ni moja kati ya drones za kisasa zaidi katika uwanja wa kivita. Kwingineko ni kwamba vikosi vya Kiukraine ambao vimepata kunaswa huko Bakhmut, kama unapata kuona hapa, hawa ni wanajeshi ambao wamesombwa huko na hivi sasa wanapelekwa huko kuhojiwa, kama unapata kuona kwenye video hii, na wanafungwa hapo kisha wanaanza kuhojiwa. Na wanajeshi hawa mara kwa mara wameendelea kutoa siri zinazotunzwa zaidi na vikosi vya Ukraine huko, basi zinaendelea kutolewa kwa vikosi vya Wagner, na ndio maana tunaona Wagner PMC wanaendelea kupata unafuu katika vita, lakini pia kupata ushindi mkubwa kutokana na kwamba siri zote wanazo na namna ambavyo vikosi vya Ukraine vimejipanga katika kufanya mashambulizi, basi wao wanajua.
Kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita basi ni hali ya mapambano yasiyokuwa na ukomo. Tangu kuanza kwa mzozo huu mpaka hivi leo ni kwamba imepita mwaka mmoja na miezi, na bado vita vinazidi kupamba moto siku hadi siku, na hakuna uhalisia wa kwamba vita hivi vinaweza vikaisha leo ama kesho. Na kumeibuka watu wengi ambao wameonekana wanahitaji kutabiri kuhusiana na mwisho wa vita hivi, lakini mpaka hivi leo hakuna yoyote ambaye ameweza kutabiri na ikatokea vita hivi vimesitishwa. Basi nami nimekuletea taarifa hizi ambazo zinaendelea huko nchini Ukraine kutokana na operation ya taifa la Urusi ambayo limetuma vikosi vyake vya kijeshi pale nchini Ukraine na kuendelea kufanya operation, na malengo haswa ikiwa ni kunyakua maeneo, ama baada ya kunyakua maeneo hayo basi ni kuendelea kuyamanage maeneo ambayo yako ndani ya taifa la Ukraine. Kufuatia kile ambacho kinaendelea dhidi ya vikosi vya Urusi ambavyo vinaendelea kumanage maeneo huko nchini Ukraine, na huku vikiendelea kusonga mbele na kuhakikisha kwamba vinajitwalia maeneo mengine zaidi, na target kubwa ikiwa ni kulitwaa eneo kubwa zaidi ya umo nchini Ukraine. Aidha niseme kwamba ikiwa ni uhitaji wa kuichukua Ukraine nzima iweze kuwa taifa la Urusi, kutokana na kile ambacho inahofiwa kwamba Ukraine endapo ikaachwa basi kuna uwezekano mkubwa sana wa hapo mbeleni, yani siku za baadaye, basi vita hivi vitaibuka kwa sura
Moja kati ya nchi ambazo zinatazamwa kwa jicho la tofauti na hususan kwa matazamio ya kuiteketeza, yaani kwamba nchi za ambazo zipo upande wa Ukraine zinaendelea kutaka kuiteketeza Urusi katika uso wa dunia hii, na hivyo Urusi kuendelea kusimama kidete na kuwapiga kutokana na silaha zao ambazo wanazipeleka pale nchini Ukraine. Lakini pia licha ya silaha, basi wanajeshi ambao wanapelekwa pale nchini Ukraine kisiri kisiri, na pia wanaendelea kuvaa sare za Ukraine na kufanya mashambulizi katika kuondosha vikosi vya Urusi na kushambulia maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine, maeneo hayo ambayo yamepata kunyakuliwa na vikosi vya Urusi. Basi kutokana na uimara na umaridadi na jeuri na kiburi ambacho anakionyesha Bwana Vladimir Putin kwa kuwanyoosha mataifa magharibi, basi hii imepelekea media nyingi ambazo hazikontroliwi na mataifa magharibi basi zinaendelea kutoa taarifa huku wakimsimulia zaidi Urusi namna ambavyo anashinda vita dhidi ya maadui zake ambao ni wengi karibia dunia nzima, anapigana mwenyewe mwamba huyu Bwana Vladimir Putin. Basi hichi ndicho ambacho watu wengi wameendelea kuona kwamba media ambazo zinafafanua masuala ya kwamba Urusi imeshinda basi zinapendelea upande mmoja ambao ni upande wa Urusi. Lakini tunapendelea Urusi kutokana na kwamba Urusi ni nchi moja ambayo inapambana na nchi zaidi ya 30, kitu ambacho ni kigumu zaidi, na kutokana na kwamba Urusi imeendelea kuwa imara zaidi licha ya kwamba inawekewa vikwazo vya kutisha, lakini pia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea huko nchini Ukraine na mataifa ya magharibi ambayo yameendelea kuitazama Urusi kwa jicho la hasira kweli kweli, yanaitizama Urusi kwa jicho ama kwa matamanio ya kuirarua kabisa Urusi isiwepo katika uso wa dunia. Lakini Bwana Vladimir Putin ameendelea kuwanyosha na kuwaibisha kabisa, yani akiwaumbua kwa namna tofauti tofauti kutokana na vikwazo vyao, lakini pia na mambo mengine ambayo wanayafanya ikiwemo kupeleka silaha pale nchini Ukraine. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.